Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Mizani ya Wiki kinachoangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyojiri ndani na nje ya nchi kwa wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamal Hashim. Kuna jambo ambalo limezua mjadala na msisimuko hapa nchini ambalo mpaka hivi sasa tunapozungumza ni takriban saa 120, ni sawasawa na dakika 7200 zimepita, ambapo Julai 1 mwaka huu 2020 ni tarehe ambayo inabaki kwenye kumbukumbu kama siku ya kwanza ya kuanza utekelezaji wa bajeti ya tano na ya mwisho ya kumalizia miaka mitano ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano, siku ambayo Benki ya Dunia iliitambua Tanzania kuwa ni nchi ya uchumi wa kati, ikiwa ni miaka mitano kabla ya kufikia mwaka 2025. Kigezo muhimu kilichotumika katika kuitangaza nchi yetu kufikia kiwango hicho ni wastani wa pato la wananchi kwa mwaka ambalo ni kati ya dola za Kimarekani 1036 hadi dola za Kimarekani 4045, sawa na kati ya shilingi milioni 2.39 hadi milioni 9.33 kwa mwaka. Hivi sasa Tanzania sasa imeungana na nchi nyingine tano katika kundi hilo la uchumi wa kati ambazo ni Algeria, Sri Lanka, Benin na Nepal. Hii inamaanisha kuwa kazi kubwa imefanyika. Waziri wa Fedha Philip Mpango aliutangazia umma wa Watanzania takriban milioni 55 juu ya hatua hii ambayo imefikiwa. Tumsikilize na kisha tutarejea katika mjadala wetu huu ambapo nitakuwepo na waziri wa zamani wa fedha yuko Unguja, nitaungana naye kwa njia ya simu, na hapa studio nitakuwa na wageni wangu ambao tutafanya mjadala kuhusiana na hatua hii kubwa ambayo Tanzania imefikia. Tufuatilie taarifa hii na kisha tutarejea hapa studio.
Na dira hii ina lengo la kusukuma maendeleo na kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa nchi ya kipato cha kati, yani middle income country, itakapofika mwaka 2025. Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 inatekelezwa kupitia mipango mitatu ya maendeleo ya miaka mitano mitano. Mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka mitano ulikuwa ni wa mwaka 2011-12 mpaka mwaka 2015-16 na ulikuwa na adhima ya kufungulia fursa za maendeleo. Mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano tulianza kutekeleza mwaka 2016-17 mpaka mwaka 2020-21, yani utaisha mwaka kesho, na una dhima ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Napenda kuujulisha umma wa Watanzania kwamba baada ya usimamizi madhubuti wa utekelezaji wa sera zake za kupeleka maendeleo kwa wananchi, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ameandika historia nyingine ya Tanzania kwa kuiwezesha nchi yetu kufikia azma yake ya kuwa nchi yenye uchumi wa kipato cha kati kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020, tarehe ya kwanza kabisa ya mwaka mpya wa fedha.
Haya ni waziri wa fedha huyo Dr. Philip Mpango akiutangazia umma kuhusiana na hatua hiyo ambayo taifa letu imefikia. Ni saa 120 tayari zimepita kuanzia tarehe ambayo ameutangazia umma hatua hiyo. Na kwa hivi sasa nitajiunga na waziri wa zamani wa fedha Saada Mkuya, dokta huyo, ili atueleze ni miujiza gani ambayo imepelekea kufikia hatua hii kubwa ambayo imezua mijadala katika kila kona ya dunia hivi sasa. Dr. Saada Mkuya, habari za wakati huu?
Asante, nashukuru sana.
Hebu nipate mtazamo wako, unadhani ni miujiza gani imefanyika Tanzania kutajwa kufikia uchumi wa kati kabla ya hasa tarehe yenyewe na mwaka wenyewe?
Nashukuru kwanza. Safari yetu hii imeanzia pale katika miaka ya 2000 ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitengeneza mpango wa Zanzibar Vision, Tanzania Vision 2025, Development Vision 2025, ambayo inaangazia kuipeleka Tanzania kuwa katika nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Sasa mambo mengi yamefanyika, kuna mambo mengi ndani yake ikiwemo uboreshaji wa miundombinu, miundombinu ya barabara, miundombinu ya umeme, miundombinu ya usafiri wa viwanja vya ndege, miundombinu ya kilimo na kadhalika. Kwa hivyo safari yetu hii imekwenda, na kwa bahati nzuri, kwa sababu tumebadilisha mfumo mzima wa utendaji kazi kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa. Kipindi hichi kimepelekea kabisa kwamba yaonekane mabadiliko halisi. Mabadiliko yalikuwa yapo, lakini ubadilishaji wa utendaji kazi yameleta mabadiliko ya haraka zaidi mpaka tukafikia safari yetu kabla ya mwaka ambao tulikuwa tumeupanga. Sasa kikubwa hapa kilichokuwa kimefanyika, kwanza kama nilivyosema, ni jinsi gani tumeweza kubadilisha mtazamo wa utendaji kazi wetu. Kumekuwa na usimamizi mzuri wa fedha zetu za ndani kwa maana ya makusanyo yetu ya kodi, lakini vile vile matumizi wa fedha za umma kule ambapo tulipozielekeza na usimamizi wake na upimaji wa matokeo kwa haraka umeweza kubadilisha kwa haraka kabisa safari yetu hii ambayo tulikuwa tukitegemea tufike mwaka 2025, lakini tumefika mwaka 2020.
Sawa sawa.
Usimamizi mzuri wa uchumi wetu, uchumi mkubwa kwa maana ya macroeconomic, lakini uchumi wetu vile vile mdogo kwa maana ya microeconomic, imeweza kubadilisha hali halisi. Maana yake sasa hivi tumeweza ku maintain inflation rate tumeendelea ku maintain katika single digit, kwa sababu jambo moja ambalo linaweza likaathiri au lika impact GNI, gross national income, ni pamoja na inflation. Lakini tumeweza vile vile ku maintain exchange rate, yani kutoka shilingi na dola zetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo pia na yenyewe limesababisha kuweza kufikia haraka safari yetu, kwamba fedha yetu na yenyewe imekuwa stable kwa kipindi kirefu, imekuwa stable, na kwa hivyo tumeweza sasa kubadilisha. Lakini vile vile uwekezaji ambao tumeufanya katika miundombinu, miundombinu ya kilimo, miundombinu ya usafirishaji, tumejenga barabara, tumenunua ndege, kwa maana kwamba hata viwanja vyetu vya ndege tumeweza kuvi rehabilitate na kiwanja kipya kimejengwa. Vimeweza kwa jambo moja ama jingine kuweza kusaidia Tanzania ikafikia huko kwa haraka zaidi. Kwa hivyo ile revision vile vile ya World Bank kurealize kwamba okay, kumbe Tanzania kumbe na yenyewe tayari imeshaingia, ni jambo zuri ambalo lina reflect juhudi ya serikali ya awamu ya tano katika utekelezaji halisi wa mpango wetu wa maendeleo ambao uliakisi Tanzania kufikia katika nchi ya kipato la kati, middle income country by 2025.
Sasa sawa.
Tumefikia 2020 tayari Tanzania imeshaingia katika nchi zenye kipato cha kati. Kwa hivyo katika kipindi hiki kumbe miaka minne na kidogo, maanake hatujatumia uzuri kufikia miaka 5 tokea serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, basi tumeweza kubadilisha hali halisi, na haya ni moja ya matunda ambayo tunaanza kurealize kabla ya kufikia mwisho wa mpango wetu huu wa Vision 2025.
Sawa sawa. Shukran sana Dr. Saada Mkuya kwa utangulizi huo. Lakini sasa ni jukumu lenu ni lipi sasa katika kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika na uchumi huu wa kati ambao umetajwa na Benki ya Dunia?
Sasa kwanza tuna kazi kubwa. Kazi yetu kubwa kwanza ni kumaintain tusije tukaondoka katika kategori hii.
Kwa maana kwamba hata revision ilipokuwa imefanyika tarehe 1 Julai, kuna nchi ambazo zilikuwa katika nafasi kama ya kwetu na zimedondoka, zimekwenda chini, mfano Sudani. Kwa hiyo sisi kwanza tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunakaa katika eneo hili na tunakwenda mbele zaidi, tusije tukarudi nyuma. Lakini serikali sasa iweze kuhakikisha ile inequality gap, maanake tusije tukaona kwamba tumepanda, lakini walioipandisha Tanzania ni watu wachache ambao wana kipato kikubwa, lakini kuna wengi chini hawana kipato kikubwa. Sasa tuhakikishe kwamba ile inequality gap tunaiziba, yani tunaipunguza kwa kuwawezesha wananchi kuweza kusimama katika uchumi wao, kwa maana kwamba kuweza kutengeneza ajira nyingi zaidi, na hii inaenda sambamba na ile vision yetu ya kuiweka Tanzania kuwa na uchumi wa viwanda. Maana yake uzalishaji utakuwa na wananchi wengi watapata ajira katika viwanda vyetu, wataingia katika uzalishaji na wao hatimaye wataweza kupata kipato kuweza kusaidia hiyo income yetu. La pili, kuwekeza katika miundombinu hii ya kilimo.
Sawa sawa.
Kilimo bado kimechukua asilimia kubwa ya Watanzania na vile vile kilimo ni moja ya sekta ambazo zinasaidia sana katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Kwa hivyo lazima investment kubwa ifanyike, tuweze kuhakikisha kwamba tuna invest kubwa kwenye kilimo na tunaingia katika kilimo cha kisasa ambacho kita supplement hivyo viwanda ambavyo tunataka tuviweke, tuvijenge na viweze kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo mtazamo wangu tuweko ya katika namna hiyo.
Tutarejea kwako Dr. Saada Mkuya, waziri wa zamani wa fedha, baada ya kutuambia kwamba nini ambacho tunapaswa kufanya hivi sasa. Ni jadiliane na wataalamu wa kilimo hapa na watu wa sekta binafsi, nipate na wao mitazamo yao kuhusiana na haya ambayo umeyasema. Kwako Lucas Malembo, tuanze kwako. Umemsikia Dr. Saada Mkuya akieleza kwamba baada ya kupanda, baada ya kutangazwa kwamba tumeingia sasa kwenye uchumi wa kati, bado tuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu ziko nchi ambazo zimetetereka na kurejea chini kama kina Sudani ya Kusini. Ametaja swala la kuwekeza zaidi kwenye miundombinu ya kilimo ili kufanya hiyo kazi ambayo tunaweza kufanya na kubakia hapo ama kupanda zaidi. Kwenye kilimo nyie, tunafanya nini ili tuendelee kupanda? Kilimo kinaweza katoa mchango gani ili uchumi wetu uendelee kupanda zaidi?
Yapo mambo mengi ambayo kimsingi yanapaswa yafanyike, na kama itoshi, kama tulivyojaribu kumsikia waziri wa fedha wa zamani alikadhalika kwenye utangulizi wako kwamba kama GDP ya nchi inapimwa kwa capital gain, ni dhahiri kwamba sekta ya kilimo imekuwa na mchango mkubwa sisi kama nchi kwa kufikia uchumi wa kati.
Sasa.
Kwa nini ninasema hivyo? Asilimia kubwa zaidi ya asilimia 65.5 ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo, ama kulima moja kwa moja ama wako kwenye mnyororo mzima wa sekta ya kilimo.
Ndiyo.
Kwa hiyo hawa wengi ni wakulima wadogo wadogo. Ardhi ya nchi hii kwa asilimia 90 inalimwa na wakulima wadogo wadogo. Maana yake sasa ni nini? Kumbe leo unapoenda kutengeneza ama kuweka mifumo mizuri kwenye sekta ya kilimo, unauimarisha uchumi wa nchi ama wa taifa. Kilimo kinachangia asilimia 29, zaidi ya asilimia 29 kwenye GDP, kwa maana kwenye pato la taifa.
Ndiyo.
Ili hali kina hali hii tunayoiona leo. Kilimo hiki kinachangia mauzo ya nje kwa zaidi ya asilimia 30. Kwa vitu tunavyouza nje ya nchi Tanzania na kutupatia fedha za kigeni, kilimo kina mchango kwa zaidi ya asilimia 30. Unajaribu kuona ni kwa namna gani kilimo hiki kina nafasi kubwa. Na hivi karibuni tumeona waziri wa fedha alipokuwa akitoa hotuba yake anabainisha kwamba sekta ya samaki imekuwa na ni baada ya kutafuta masoko makubwa kwenye mabara ya Ulaya. Sasa sekta ya samaki inaliingizia taifa hili fedha za Kimarekani bilioni 692.
Ndio.
Ni fedha nyingi ukilinganisha na huko nyuma, na hii inasababishwa na mikakati iliyowekwa, inasababishwa na namna tunavyofikiri sasa kuhusu sekta ya kilimo. Sambamba na hilo, umeuliza ni kwa namna gani tunaweza tukafanya sasa kuimarisha uchumi wetu na kwenda mbele zaidi. Kuna mambo ambayo tunapaswa tuyaangalie. Kuna maazimio ambayo tulifikia kama nchi wanachama wa Afrika, kama nchi wanachama wa SADC. Moja ya maazimio ni azimio la Malabo. Azimio la Malabo linatutaka tutenge 10% kwenye bajeti kuu iende kwenye sekta ya kilimo. Hii itasaidia nini? Itasaidia kukuza sekta ya kilimo. Wataalamu wa uchumi wanatuambia uchumi wetu kama leo tulivyofikia uchumi wa kati, ili uwe stable unahitaji kukua kwa 8% mpaka 10%.
Sawa sawa.
Lakini sekta ya kilimo ndio ina mchango mkubwa wa kukifanya kilimo chetu, uchumi wetu uwe stable.
Sawa.
Sasa tunafanyaje kufikia hapo? Moja ni kwamba lazima tuangalie yale maazimio. Ukiangalia sasa hivi bajeti tunayotenga kutoka bajeti kuu kwenda kwenye sekta ya kilimo bado haijafikia viwango ambavyo tulikubaliana kwenye maazimio ya Malabo. Lakini ukiangalia pamoja na kuwa kilimo kimekuwa na mchango mkubwa kufikia uchumi huu wa kati, ukiangalia takwimu za mwaka 2017 na ukachukua 2012 utaona kuna tofauti. Serikali ilikuwa ikipeleka fedha kwenye sekta ya kilimo kwa 7.2% kwa takwimu za mwaka 2012. Lakini sasa hivi imeshuka kwa 2017 inaonyesha ni 4.2%. Sasa nini hapa naweza nikasema kwamba tukiangalia sekta ya kilimo kama injini ya uchumi kwenye taifa letu, uchumi wetu utasimama. Mwalimu wakati anaongoza alipotaka kuleta mabadiliko ya uchumi kupitia kilimo, kuna taasisi alizianzisha, lakini si tu taasisi alizianzisha, alizijengea uwezo wa kujiongoza. Tafiti. Leo hili tuendelee kwa kilimo tunachokiona duniani, tunahitaji kufanya tafiti kwa wingi.
Ndio, ndio.
Tafiti kutokana na hali halisi tulionayo. Tumekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa, hatupati mvua kwa mifumo tuliyokuwa tunapata.
Ndio, ndio.
Wakulima wetu wengi wa nchi hii wanatumia kilimo cha mvua. Ardhi zetu zimepoteza rutuba, tunahitaji kuzifanyia uchunguzi kujua ni kwa hakika kiwango, kuna rutuba kiwango gani. Hizi ni tafiti.
Sawa sawa.
Tuna mahitaji ya mbegu. Bado tunaagiza mbegu nje ya nchi. Tunapaswa tutumie vituo vyetu vya tafiti kutengeneza mbegu naam zinazoendana na hali ya hewa ya mazingira yetu.
Kuzalisha mbegu. Malembo, nitarejea kwako.
Naam.
Zaki Mbena yeye anatoka sekta binafsi. Umemsikiliza Mheshimiwa Waziri akisisitiza sasa viwanda ni moja ya maeneo ambayo yanachangia na yataendelea kuchangia ili kuendelea kubakia katika uchumi huo wa kati ambao umetajwa na Benki ya Dunia na hata kuendelea mbali zaidi kuvuka hapo ambapo tumetajwa na Benki ya Dunia. Kwenye viwanda, nyie kama sekta binafsi mmekuwa mkilalamika kama wawekezaji kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo mnaona haendi sawa. Pamoja na mambo hayo, lakini tunashukuru Mungu tu Benki ya Dunia imetutaja kuingia katika uchumi wa kati. Nini hasa nyie mnachoona kifanyike zaidi ili hiyo kazi ambayo Mheshimiwa Waziri wa zamani wa fedha Dr. Saada Mkuya ameitaja ifanyike, tuendelee kupanda juu na tusirudi chini kama nchi kama Sudani ya Kusini? Ni maeneo gani hasa yanapaswa kuangaliwa kwa hivi sasa?
Nashukuru sana mtangazaji ndugu Jamal Hashim. Kwanza ni shukuru na kutoa pongezi za dhati kutoka sekta binafsi kwa serikali kwa jitihada ambazo zinafanyika, si tu katika maeneo ya viwanda, lakini katika sekta nzima ya shughuli za uzalishaji mali Tanzania.
Ndio.
Kwa upande wa sekta binafsi, hasa tukikazia viwanda, tunafahamu kwamba sekta binafsi inaaminika na ndivyo ilivyo kwamba ndiyo mhimili mkuu wa shughuli na maendeleo yote ya kiuchumi katika taifa lolote.
Sekta binafsi ndiye anashiriki moja kwa moja kwa asilimia isiyopungua 96, lakini ndiye mzalishaji, vile vile ndiye ambaye anatoa kodi, anachangia kodi, na ndiye hasa anatengeneza mfumo mzima wa kiuchumi.
Ndiyo.
Kwa kwenye viwanda tunashiriki kwa kiwango kikubwa, lakini ili kuweza kuongeza, kwa sababu tunajua viwanda vinachangia asilimia isiyopungua 22.2 ya katika GDP kwa asilimia zake, na tungependa iendelee zaidi. Kinachopaswa kuangaliwa sasa, nafikiri kama sekta binafsi tumeshawasilisha serikalini maeneo hayo, ikiwemo kuangaliwa kwa karibu sera zinazosimamia uwekezaji, viwanda, sera za kikodi, sera za fedha, pia kutengeneza mazingira wezeshi rasmi ambayo yanaweza kufanya ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji ndani ya viwanda uongezeke.
Sawa sawa.
Baadhi ya maeneo ambayo yamezungumziwa ni kuwa na kodi rafiki kwa maendeleo, yeah?
Ndiyo.
Sio tu kwa kiwanda chenyewe, lakini pia cha mfumo mzima unaoathiri mnyororo wa thamani unaoathiri viwanda, kwa sababu viwanda vinapozalisha au vinaposhiriki katika uzalishaji vinaendana, kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya utendaji na ufanisi wa viwanda na upatikanaji wa masoko husika. Lakini vile vile inaangalia pia uwezo na kipato cha mtu mmoja mmoja kuweza kutumia bidhaa zinazotokana na viwanda.
Tutarejea kwako Bwana Zaki Mbena. Hebu tuende kule tena Unguja kwa waziri wa zamani wa fedha Dr. Saada Mkuya, ambapo atakuwa amesikiliza mitazamo yenu na maoni yenu kuhusiana na haya ambayo tumesema. Tutaanza na hili la swala la kilimo ambapo Lucas Malembo, yeye mtafiti wa masuala ya kilimo, waziri wa zamani wa fedha Dr. Saada Mkuya, naamini ulikuwa unatusikiliza na unafuatilia mjadala huu. Lucas amezungumzia kuhusiana na bajeti, hata bajeti yenyewe inayotengwa haiendi, bajeti yenyewe ya Wizara ya Kilimo inayotengwa inayokwenda ni ndogo zaidi kuliko matarajio, na hivyo kukwamisha juhudi zile za ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya kilimo, utafiti na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na moja ya vitu ambavyo ulivyovitaja wewe ni kuwekeza zaidi kwenye kilimo. Tutafikaje huko wakati huu ambapo hata bajeti yenyewe inayopelekwa ni kidogo? Tuanzie hapo kuhusiana na maoni yake Malembo.
Okay, mimi nadhani tukiangalia kilimo kama ni standalone sector tutakuwa tunafanya makosa. Yaani kilimo sasa isiangaliwe kama kilimo, kwa maana kwamba lazima jambo litajwe moja kwa moja, kununua matrekta ndio kilimo au kununua mbegu moja kwa moja ndio kilimo. Sasa sekta ya kilimo kwa sababu ni sekta pana, kunakuwa kuna linkage ya sekta nyingine nyingi. Kwa mfano leo tukisema tunatengeneza miundombinu ya umwagiliaji maji, maana yake bajeti itakwenda katika Wizara ya Maji, lakini miundombinu ile inakwenda kufaidisha, kucomplement kilimo. Tukisema leo tunapeleka bajeti Wizara ya Elimu, lakini kwa ajili ya kufanya utafiti. Sasa utafiti ule unawezekana vile vile utakuwemo na utafiti wa kilimo, lakini bajeti ya utafiti imekwenda Wizara ya Elimu kwa sababu Wizara ya Elimu ndiyo ambayo imehouse COSTECH ambayo ndio taasisi yetu ya sayansi na teknolojia.
Ndiyo.
Kwa hiyo yani sekta nyingine zimebeba hata vile vile Wizara ya Kilimo. Kwa hivyo, lakini kubwa na la msingi zaidi sisi kama wataalamu tuone sasa tunafanya nini kuweza kuhakikisha kwamba ile linkage inazaa matunda kwenye kilimo. Nadhani tukiweza kuweza kuchambua bajeti ya Wizara ya Afya, tutaona katika Wizara ya Afya kuna component ambayo itakwenda katika kusupplement kilimo. Katika bajeti ya Wizara ya Elimu kuna complement ambayo itakwenda, kuna bajeti ambayo ina complement kilimo. Katika bajeti za wizara nyingine, viwanda kwa mfano na biashara, kuna vitu ambavyo vitaweza kucomplement kilimo. Pengine kwa mfano kwenye Wizara ya Biashara Tuna blueprint sasa hivi ambayo inataka kuhakikisha kuona kwamba mazingira ya ufanyaji biashara yanakuwa bora, mazingira ya uwekezaji.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini mule ndani kuna tozo ambazo zimekatwa kama ilivyokuwa suggested na hiyo blueprint.
Sawa.
Tozo nyingine zilizokuwa zimekatwa ni tozo ambazo ziko kwenye kilimo. Kwa hiyo hata ukiangalia katika sekta nyingine moja kwa moja zinakwenda kuweza kusaidia sekta ya kilimo ambayo ndiyo sekta mama inayobeba uchumi wa Tanzania. Ujenzi wetu wa barabara kwa mfano, tutaona ni barabara hizi zimejengwa kwa ajili ya au msimamizi mkuu inakwenda Wizara ya Ujenzi, lakini barabara hizi vile vile zimejengwa kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa za kilimo. Kwa hivyo kunakuwa kuna complement ile vile vile na sekta ya kilimo. Kwa hiyo hata maazimio ambayo yanayotolewa, tutenge bajeti ya asilimia ngapi kwenda kwenye kilimo. Tusiitizame sekta ya kilimo kama ni stand alone sector, lakini tuangalie sekta nyingine ambazo zina complement bajeti ya kilimo. Hoja yake iko sahihi, lakini tuisaidie serikali kuweza kuona kwamba inatambuaje bajeti ya Wizara ya Kilimo ambayo inapelekwa kupitia katika sekta nyingine, lakini end user au ambaye anayefaidika zaidi ni sekta ya kilimo. Kwa hivyo nadhani sasa hivi tuwe tuna huo mtazamo mpana wa kuweza kutekeleza bajeti yetu.
Sawa sawa, Dr. Saada Mkuya, tutarejea na mjadala huu tukiangazia namna ambavyo Benki ya Dunia ilivyoitambua Tanzania kuingia katika uchumi wa kati ikiwa ni miaka 5 kabla ya kufika mwaka 2025. Tutarejea katika mjadala huu, na hapa studio ninaye Lucas Malembo, mtafiti wa masuala ya kilimo, hali kadhalika ninaye Zaki Mbena, mkurugenzi kutoka taasisi ya sekta binafsi, tukiwa na mjadala huo wa aina yake. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Mimi ni Jamal Hashim. Asante sana, tumerejea tena. Kipindi ni Mizani ya Wiki na hasa tunaangazia saa 120 sawa na dakika 7200 zilivyoitangaza Benki ya Dunia ilivyoitangaza Tanzania kuwa ni nchi ya uchumi wa kati ikiwa ni miaka 5 kabla ya kufikia mwaka 2025. Hatua hii ilizua mijadala na misisimuko ya aina yake kuanzia hiyo tarehe 1 mpaka ambapo tunazungumza leo ni tarehe 5. Bado mjadala umekuwa wa aina yake hasa kwenye mitandao ya kijamii na duniani kwa ujumla. Kwa hivi sasa msemaji wa serikali pamoja na katibu mkuu Wizara ya Habari Dr. Abasi alizungumza na waandishi wa habari na yeye alibainisha siri ya yote haya, akataja ni mambo 10 yaliyoipelekea Tanzania kutajwa kuwa nchi ya uchumi wa kati. Tufuatilie taarifa hii na kisha tutarejea katika mjadala huu hapa studio na kule Unguja.
Sharti mojawapo la nchi kufikia katika uchumi wa kati wa kwanza kwa mujibu wa Benki ya Dunia ni lazima watu wake wawe na pato kati ya dola 1036 hadi 4045 kwa mwaka. Hii ni sawa kabisa na pesa ya Kitanzania kati ya shilingi milioni 2,368,000 na milioni 9,246,000. Hivyo tukataka kufahamu kwanza wananchi wanauelewa hili.
Mimi kwa kweli kulieleza itakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Mimi ninafanya biashara ndogo ndogo, si ndio? Hela hiyo hiyo natakiwa niitumie, hela hiyo hiyo niweke. Wewe unakuja kugundua kwamba hela ninayotumia ni nyingi kuliko hela ninayoweka.
Sijawahi kupiga mahesabu ni shilingi ngapi, lakini naweza nikahisi ni milioni 2 au milioni 3 kutokana na vile ambavyo matumizi yangu yalivyo na kwa jinsi maisha yangu kwa ninavyoyaendesha.
Sijaweka takwimu moja kwa moja, lakini naona kabisa maisha ya kujituma, kadri ninavyoweza kujituma kipato kinapatikana tofauti na miaka ya nyuma.
Uelewa wananchi ukiwa ndio huo, ndipo msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas yeye anatumia fursa hii kuwaeleza wanahabari Kilichosababisha Tanzania kufikia uchumi wa kati wa kwanza.
Maana ya wastani wa kipato cha kati wa dola 1036 kwenda mbele, maana yake ni kwamba serikali imedhibiti fedha zisiende kwa wachache, ikatumika kwa mambo kwanza yanayogusa Watanzania wengi, lakini hata kama ni hiyo fedha basi tuipate tulio wengi. Ndio maana ili wastani wa hichi kipato ambacho leo kimetuingiza kipato cha kati.
Dr. Abasi akasema serikali haitorudi nyuma katika utekelezaji wa mambo yanayosaidia Watanzania kupiga hatua kwenye uchumi pamoja na miradi mikubwa.
Serikali itaendelea kuenzi mipango muhimu inayowasaidia wananchi. Tutaenzi falsafa yetu ya utekelezaji. Hatutafika wakati ambao tutaacha kufanya maamuzi magumu yenye maslahi kwa Watanzania. Hatutaacha azma yetu ya kujitegemea. Kiukweli kabisa hakuna siku tutaacha kuwekeza kwenye miradi ambayo ni miundombinu, ni vitu tukiamini vinaleta maendeleo ya watu.
Kufuatia hatua hii iliyopigwa kiuchumi kwa Tanzania, tumezungumza na mchumi ili kupata tafsiri ya hiki kilichofikiwa na nchi.
Tuone umuhimu sasa wa kuweza kuboresha shughuli za biashara ili ziweze kukua zaidi, ili tuweze kuwa na vipato zaidi, lakini wakati huo huo tuweze kuwa na sera rafiki kwa wafanyabiashara. Wakati huo huo pia kuna umuhimu mkubwa wa kuangalia zile sekta ambazo zinaajiri watu wengi zaidi, kwa mfano kilimo. Kule ndio kwenye watu wengi ambao wanaishi vijijini. Sasa kama tutaweza kuangalia sekta ambazo zinaajiri watu wengi, kuna uwezekano mkubwa tukaweza kukua zaidi na kuwa na uchumi ulioimarika na wenye faida kwa watu wengi.
Uongozi bora ni
Naam. Taarifa ya George Mbara hiyo ikiwa na msemaji wa serikali pamoja na katibu mkuu Wizara ya Habari Abbas, Dr. Abbas huyo akieleza kuhusiana na hatua hiyo ambayo imefikiwa. Dr. Saada Mkuya, waziri wa zamani wa fedha. Lakini hebu nikuulize, nini hasa ambacho ulikuwa waziri wa fedha zamani na tunataja masuala ya usimamizi wa fedha vizuri, safari hii ndio yametufikisha hapa, kwani huko nyuma ilikuwa haifanyiki hivyo?
Nyuma ilikuwa ikifanyika, tuna sisi wakati tulipokuwa huko tulifanya kwa kiwango chetu, lakini unajua maendeleo ya sayansi na teknolojia, mabadiliko ya kidunia, kisiasa, kiuchumi yalisababisha vile vile tuwe na mtazamo mpya katika approach ya ukusanyaji wa kodi. Kama unavyokumbuka, wakati kipindi cha nyuma kabisa na katika kipindi ambacho mimi pia nilikuwa serikalini, kulikuwa kuna jitihada kubwa kuhakikisha kwamba hata mapato yetu yanakusanywa kwa njia za kielektroniki. Kwa nini ilibidi tuingie katika mfumo huo? Ni kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba kulikuwa kuna upotevu wa mapato kutokana na approach ambayo ilikuwa ikitumika ya kuwa mapato yanakusanywa kwanza kwa njia ya cash, yani mtu na mtu anapokea pesa, lakini utaona kwamba ule mtengamano baina ya mlipaji na mpokeaji unaweza kukasababisha kukawa kuna compromise fulani fulani. Kwa hiyo mapato yalikuwa yakivuja kwa utaratibu huo, lakini unajua kulikuwa kuna benki zetu, pengine kulikuwa kuna mazoea, labda ikifika saa 9 benki inafungwa. Kwa hiyo hata mtu kama anataka kwenda kuweka deposit ya kodi hapati, inabidi alale nazo na vitu vingine kama hivi. Kwa hiyo hizi reforms zilikuwa zikiendelea muda kwa muda kwa muda, kadiri ya hali ya teknolojia inavyoruhusu, kadiri ya biashara zetu zinavyoruhusu, na kadiri ya attitude ya watu ulivyokuwa ulivyo. Kwa hiyo nyuma ilikuwa ikifanyika, lakini lazima kulikuwa tubadilishe mifumo yenyewe ya utendaji. Na hapa kama ulivyokuwa kunaona, kulikuwa kuna reforms zile za bandari yetu kukaa ikafanya kazi masaa 24, lakini pia vile vile mifumo yetu ya kibenki kuwa inafanya kazi katika masaa 24, kwamba hakuna kizuizi chochote kama mtu atakuwa analipa kodi. Lakini vile vile mabadiliko hata katika labda region zetu, tuko katika East African region, tuko katika SADC, na wenzetu na wenyewe wako katika regions nyingine, yamewezesha tuwe na approach moja ya utendaji kazi ili na sisi tuweze kucomplement hizi systems ambazo duniani zinatumika. Kwa hivyo nyuma ilikuwa ikifanyika, lakini hindrance kubwa ilikuwa ni jinsi gani sasa tutaweza kusimama madhubuti.
Sawa sawa.
Lakini tunashukuru kwamba sasa hivi ukichanganya na zile efforts zilizokuwa zikifanyika nyuma, tumeweza kucomplement vizuri na tunakwenda vizuri. Tumeona mapato yamepanda ukusanyaji, kwa sababu tumeondosha ile mikono mingi ya watu kupokea mapato, lakini vile vile tumeweza kuunganisha hata accounts nyingi zilikuwa zina operate.
Shukran. Ndio.
Kama ulikuwa unakumbuka tena, kila halmashauri na akaunti yake inafanya hivi inafanya. Kwa hivyo tulipokuwa na single account, kwa hivyo angalau sasa tunaweza kupeleka fedha na ikafika na ikafanyiwa kazi. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko.
Nitarejea kwako Dr. Saada. Nitarejea kwako Dr. Saada Mkuya. Nakushukuru sana na nirejea hapa studio ninaye Zaki Mbena pamoja na Lucas Malembo.
Asante.
Tuende kwako Zaki Mbena.
Naam.
Inatajwa sana sekta binafsi inaweza ikatuvusha na kutufikisha mbali sana. Kama sekta binafsi imeweza kukua kwenye uchumi uliokuwa unakuwa kwa kasi, ni nini jukumu la sekta binafsi sasa katika uchumi wa kati ambao Benki ya Dunia imeitangaza Tanzania?
Ni kweli inaaminika kabisa kwamba kwa taarifa ya Benki ya Dunia, endapo itashirikishwa kwa ukamilifu, sekta binafsi ina uwezo usiopungua 80% ya kupunguza wimbi la umasikini katika uchumi. Hiyo ni ilifanywa tafiti na kuonyesha hivyo.
Sawa.
Kwa sekta binafsi ina nafasi kubwa kwa sababu kama nilivyosema, hiki kiwango au fedha ambazo zina kigezo kinachotumika kutuweka katika uchumi wa kati inahusiana moja kwa moja na kwa karibu na GDP.
Sawa.
Na hii inatokana na uzalishaji kwa kwenye upatikanaji wa kodi, kwa ushiriki wa sekta binafsi katika uzalishaji mali na uwekezaji, na pia katika shughuli za kuhakikisha kwamba bidhaa na huduma zinapatikana katika kiwango bora, kitachagiza uwezo wa sekta binafsi kutoa mchango wa kodi kuelekea serikali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kodi hii ndio ambayo moja kwa moja itaenda kuwezesha serikali kutekeleza mipango yake ya kutoa huduma. Mfano, ujenzi wa miundombinu unatokana na kodi ambazo zinatoka kwa asilimia kubwa, kwa kiwango kikubwa na sekta binafsi. Kwa ushiriki wa sekta binafsi katika shughuli za uzalishaji mali ni muhimu sana. Lakini vile vile jambo muhimu ni kwa serikali kushirikiana kwa karibu na sekta binafsi. Hili lazima litokee ili kuweza kutengeneza mazingira wezeshi yatakayoongeza ufanisi na ushiriki wa sekta binafsi katika uzalishaji mali. Kwa hiyo uwepo wa sera ambazo zitasaidia, mfano sera zinazosimamia uwekezaji, sera zinazosimamia kodi na fedha ni muhimu sana. Kwa hiyo sekta binafsi tuko tayari kuongeza ushiriki wetu endapo mazingira yatakavyokuwa yanaendelea kuboreshwa.
Kuboreka.
Lakini vile vile kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi katika sekta za mkakati. Tumekuwa tukizungumzia kilimo, lakini madini pia ni sehemu ya sekta ya mkakati, sekta ya elimu, afya, zote zina mchango mzuri. Unapokuwa na taifa lenye wafanyaji kazi au wananchi wenye uwezo wa kufanya kazi na kuwa na uzalishaji mali wa kiwango cha juu, wa raia wenye afya njema wanaweza kushiriki, lakini vile vile serikali ikihakikisha kwamba hali ya uchumi na utulivu wa kisiasa unapatikana na mazingira ya wawekezaji kuendelea kufanya kazi katika nchi yetu kunaboreshwa. Haya yote yatatengeneza mazingira sahihi kwa sekta binafsi kushiriki.
Sawa sawa Bwana Zaka, mmekuwepo na malalamiko na hasa kuhusiana na hayo mazingira ya uwekezaji.
Yeah.
Mmekuwa mkilalamika mpaka ikapelekea mpaka katengenezwa ile blueprint, ile document ambayo inaeleza mazingira mazuri ya uwekezaji.
Blueprint, ndio.
Je, kukua kwa uchumi huu Tanzania kutajwa kuwa uchumi wa kati kuna toa taswira kwamba yale malalamiko ama ule ukiritimba ulikuwepo umepungua?
Yeah, ni hatua ya maendeleo kwa sababu unapoenda kwenye daraja lingine la hali ya kiuchumi inamaanisha kuna ufanisi, kuna kukua kwa mchango wa sekta binafsi, lakini pia hata usimamizi. Kwa hiyo hali ya ukiritimba, bureaucracy, ukiritimba, lakini pia maeneo ambayo yalikuwa tatize yanayokwamisha ushiriki wa sekta binafsi yanaendelea yakiboreka.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii ni wazi kwamba mfano eneo la uwekezaji, tukizungumzia eneo la uwekezaji, katika ripoti ya Umoja wa Mataifa ya UNCTAD ya 2016 ilionyesha kwamba Tanzania ilikuwa imeweka uwezo wa kuvutia uwekezaji usiopungua dola milioni 1365 kwa wakati huo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hiyo ilikuwa na stock revenue ambayo ilikuwa attracted kuja kwenye nchi yetu ya zaidi ya dola 19,500 bilioni, ambacho kilikuwa kiwango kikubwa sana kwa eneo la Afrika Mashariki.
Ndiyo. Sawa sawa.
Inamaanisha Tanzania ilikuwa katika nafasi nzuri sana ya kuleta uwekezaji, na uwekezaji huu unaingia kwenye sekta binafsi. Yeah. Kwa hiyo kunapokuwa na kukua, dalili za kukua kwa uwekezaji, inamaanisha vitu kama ukiritimba huo, urasimu ambao ulikuwa unakwamisha, vile vile tozo ambazo zilikuwa zinakuwa tatizo, kodi, lakini pia hata swala la rushwa, yeah, limepungua kwa kiwango kikubwa.
Ndiyo. Tozo zile, mambo ya kodi.
Kwa udhibiti ambao umefanywa na serikali umetengeneza mazingira ya ushiriki wa sekta binafsi kuongezeka, hivyo kupelekea taifa letu kupata sasa daraja la juu. Tunaingia sasa kwenye uchumi wa kipato cha kati.
Sawa sawa.
Yeah.
Malebo Lucas, umemsikiliza waziri kwamba bajeti japo ni kidogo, lakini ni eneo gani bajeti hiyo inayopelekwa ili iweze kuleta ufanisi.
Naam.
Nini maoni yako kuhusiana na ile maoni yale mtazamo wa waziri wa zamani wa fedha Dr. Saada Mkuya?
Yupo sahihi. Kilimo kina cross kwenye, tuseme karibu kwenye kila wizara. Leo ili wizara ya utalii shamili, wageni wanapokuja wanahitaji chakula. Wanahitaji matunda, wanahitaji mboga mboga.
Sawa sawa.
Mheshimiwa waziri waziri wa zamani wa fedha yuko Zanzibar.
Waziri wa zamani wa fedha.
Zanzibar kwa tafiti tulizoziona hivi karibuni na zaidi ya hoteli za kitalii 400. Hizi hoteli kila siku zinahitaji mboga mboga na matunda. Kwa bahati mbaya, baadhi ya matunda, baadhi ya vyakula vinatoka nje ya nchi yetu. Sasa sisi tukilitizama kwenye eneo la kilimo tunasema hapana. Pamoja na kuwa bajeti zinazotolewa kwenye wizara zingine zina cross, lakini tunapaswa tuiangalie wizara mama ambayo pia inachagiza kwenye kucross kwenye hizo wizara. Nimejaribu kutolea mfano wizara ya utalii.
Ndiyo.
Ukiangalia hata wizara ya maji na umwagiliaji ambayo hicho kitengo kimerudishwa wizara ya kilimo, bado tuna changamoto hiyo kwamba sisi kama nchi tuna maeneo ambayo yamefanyiwa tafiti yanafaa kwa kilimo cha umwagiliaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuna zaidi ya hekta milioni 29 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Lakini mpaka tunavyoongea leo kwa ripoti ya mwezi Machi, bado hatujafikia hata hekta milioni 1 katika matumizi.
Katika matumizi.
Kwa hiyo tuna nini sasa tafasiri yangu hapa? Tutakapozalisha kwa wingi kwa kutumia vyanzo vya maji tulivyonavyo. Leo tuna masoko yanatutizama nje kama bidhaa ya parachichi, tuna masoko yanatutizama nje kwenye miogo, kwenye mpunga, kwenye mboga mboga.
Pilipili.
Sasa ni wakati umefika, na haya tukiyafanya kwa ustadi mkubwa, sawa, tutaendelea kuimarisha uchumi wetu. Sambamba na hilo tutajipatia fedha za kigeni kwa sababu tutauza nje.
Nje.
Lakini hilo kama halitoshi, tunaposema afya, afya inatokana pia na upatikanaji wa chakula.
Ndiyo.
Tunapopata chakula kwa wingi, na si tu kwa wingi, kilicho bora, tunaimarisha afya zetu. Tunapoimarisha afya zetu inaturuhusu kufanya shughuli zingine. Kilimo ni daktari ambaye unapaswa kumuona kwa kutwa mara tatu.
Sawa sawa.
Inaweza ikawa ni hali ya uchumi usimuone mara tatu, lakini lazima kwa siku moja utamuona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapoongelea sekta ya kilimo tunaongelea kugusa maisha ya watu moja kwa moja.
Ya watu. Sawa.
Kwa hiyo naungana na yeye, lakini kwa upekee kabisa tunapaswa tuangalie malengo yetu yalikuwa ni kufikia ya mwaka 2025 kuwa na uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Viwanda vinategemea malighafi kutoka shambani ama kwenye sekta ya kilimo kwa zaidi ya 65%.
Sawa.
Sasa inakuonyesha ni kwa namna gani kilimo jinsi kilivyo na umuhimu katika kusimamia uchumi, lakini katika kukuza uchumi wetu.
Na umuhimu sana. Nitarejea kwako Malembo, nitarejea kwako bwana Mbena. Twende kule kwa waziri wa zamani wa fedha Dr. Saada Mkuya. Kumekuwepo na malalamiko na hayo yamekuwa yakisemwa sana juu ya takwimu zikionyesha tofauti ya Tofauti kubwa ya kipato kati ya walionacho na wasionacho. Je, kwenye uchumi huu wa kati hiyo tofauti walionacho na wasionacho itaondoka?
Itaondoka kwa jitihada kubwa, itaondoka kwa jitihada kubwa kama nilivyosema mwanzo. Sasa hii kuwa katika uchumi wa kati iwe ndiyo chachu ya kuweza kufikia kwa kiasi gani sasa tutatoa ile sijui quartile ya watu ambao wako chini kuwapandisha juu na wenyewe. Sasa serikali itumie advantage hii ya kuwa katika uchumi wa kati kuweza kureflect down kwa wale watu wa chini ambao hawana kipato, na mara nyingi hawa wanakuwa wako wengi kidogo. Kwa hivyo kadiri ya tunachokifanya sasa tuweze kuwa reflect wale walio chini, maana kwamba kuwe kuna uwezeshaji katika masuala ya mikopo midogo midogo, ajira ziwe created kwa wingi. Tumezungumzia suala la private sector hapo, hao wao tunawawezeshaje private sector kuweza kuabsorb hiyo population ambayo bado ipo katika kiwango cha chini cha kipato. Lakini tunaweza kusaidia katika kuimarisha vyuo vyetu hivi vya VETA, kwa maana kuwajengea uwezo wale ile population ambayo iko chini iweze kuabsorb katika viwanda na pamoja na sekta nyingine ambazo wenzetu wa sekta binafsi wanaingia katika kusaidia uchumi wa nchi. Lakini jambo la pili, tuone kwamba tumeingia katika uchumi wa kati. Lakini katika uchumi wa kati kuna category, kuna lower middle income na kuna higher middle income. Sisi bado tuko katika lower middle income.
Sawa.
Tuwe very careful, tumesema tusije tukateremka chini. Sasa hivi tuko katika dola 1,080 kwa maana per capita.
Ndiyo.
Tusije tuka drop down tukaingia sasa tukarudi katika ile least developed country.
Sawa sawa.
Ili tusiingie huko sasa, lazima tuweze kuwachukua lile group ambalo liko chini la watu tuwapandishe juu, ili sasa tuende tupande hiyo ngazi. Hii ngazi tuliyoanza kuipanda tuhakikishe kwamba tusishuke, na focus yetu iwe katika kuangalia micro level ya hii population. Macro level tumeweza, na matunda yake yako mazuri.
Ndiyo.
Tumeweza kucontrol exchange rate, tumeweza kucontrol inflation na mambo yanayohusiana na hayo. Sasa tuweze kumaintain hii macro level, kupanda juu ya ngazi, tuweze kwenda juu zaidi kuliko kubaki mwaka kesho hapa au tusije tukashuka chini. Hiyo bado tuna changamoto. Lakini changamoto nyingine, kupanda kwa kipato cha mtu kuna vile vile negative implication yake. Kuna positive implication kwa maana sasa hivi tunajua kwamba hii ni sehemu moja ya wawekezaji kuona kwamba Tanzania ni sehemu nzuri ya kuwekeza, kwa sababu wanaona kipato cha watu kimepanda na wataweza sasa kununua vitu watakapovizalisha vitaweza kuwa absorbed kwa sababu tayari kipato kipo.
Sawa sawa.
Lakini negative implication ni kwamba tunajua the more unapopata pesa una automatic inakuja unabadilisha lifestyle. Maisha sasa, kama ulikuwa unatembea kwa miguu, kipato chako kimezidi, utanunua pikipiki pengine.
Ndiyo, ndiyo.
Na kama ulikuwa unakula mlo mmoja, utakuwa unakula milo mitatu. Sasa hizo ni kwa upande wa opportunities ambazo investors wataangalia. Lakini kwa upande wa changamoto tutakokuwa nazo, mabadiliko ya maisha ina maana tunaweza kwa upande mmoja tukabadilisha namna gani tunaishi, na vile vile sasa inaweza ikapelekea kupata labda magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases, kwa sababu maisha sasa yanakuwa yanabadilika, kipato kimekuwa kizuri zaidi.
Sawa sawa.
Badala ya kununua chakula ambacho fresh kimetoka shambani, Sasa tutakwenda kushop supermarket ambazo zimewekwa na wawekezaji, tutakuwa tunakula vyakula vya makopo.
Ndio.
Implication yake ni kwamba sasa maradhi yanaweza yakatokea, na sasa tunaweza tukaelemewa na wimbi la maradhi yasiyoambukiza, na hivyo bajeti ya Wizara ya Afya sasa inaweza ikatetereka kwa kuwa haitoweza kuhimili. Lakini vile vile opportunity hii inaweza ikawa negative kwetu sisi, kwa sababu sasa hivi kutakuwa kuna attraction kubwa ya watu. Kwa mfano majirani zetu sasa wameshaona, pengine wataona kuna opportunity ya nafasi za ajira kwa sababu uwekezaji umekuwepo. Kwa hiyo pengine tunaweza vile vile tukaweza kueffect hata utoaji wa ajira kwa watu wetu, kama tusipokaa vizuri tukaweza kutumia hii opportunity iliyokuwa.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Waziri Saada Mkuya kwa ufafanuzi huo kuhusiana na nini hasa ambacho kinaweza kukaondoa gap hilo kati ya walionacho na wasionacho. Asante sana, nimekufahamu vema. Turejea hapa studio na penyewe tumalizie malizie na muda umetutupa huu, lakini wageni wangu niwape nafasi japo dakika moja moja, tuweze kuhitimisha mjadala wetu huu. Tuanze kwako Bwana Mbena. Waziri wa zamani wa fedha Dr. Saada Mkuya amesema kwamba ngazi tumeshapanda.
Ndio.
Sasa kuna mambo lazima tuyafanye ili tuendelee kupanda zaidi. Kwenye sekta binafsi unafikiri nini hasa ambacho kinapaswa kufanyika sasa hivi?
Sasa hivi ni jambo la msingi ni kuongeza uwekezaji kwa watu wetu, workforce inatakiwa iwekewe mkazo zaidi, kwa maana hawa ndio wataweza kutegemeza uwekezaji, kuongezeka kwa uwekezaji na uzalishaji mali, lakini vile vile ndio watakao kuwa input kwenye sekta binafsi, mfano kwenye maeneo ya elimu, ya uwezo wao, ujuzi wao, maeneo ya ujuzi yanatakiwa yakaziwe, yatiliwe nguvu, lakini vile vile ni muhimu kwa utekelezaji wa yale mapendekezo ya blueprint.
Ndio. Ndio. Sawa. Asante. Asante Mbena, umesema vizuri utekelezaji wa blueprint. Kwako Lucas Malembo, tuna sekunde chache sana. Nini ambacho kitatuvusha hii ngazi ambayo tumeanza kuipanda kidogo kidogo tufike mbali zaidi kwenye sekta hii ya kilimo
Wanaotufuatilia ni kwamba ni wakati sasa wa kulima kwa viwango vinavyoendana na mabadiliko ya teknolojia.
kwa kutumia teknolojia ya kisasa?
Naam.
Asante sana Lucas Malembo, na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa zamani wa fedha Dr. Saada Mkuya kwa kuwa nami, hasa kwa kutumia teknolojia hiyo ya mawasiliano ya simu kwa kushiriki mjadala huo wa aina yake, na hasa tulikuwa tukijadiliana kuhusiana na Benki ya Dunia ilivyoitambua Tanzania kuwa ni nchi ya uchumi wa kati ikiwa ni miaka 5 kabla ya kufikia mwaka 2025. Ni saa 120 zilizopelekea jambo hilo kufanyika, kwa maana kwamba tarehe 1 mwezi huu wa 7 tulikuwa na taarifa nzuri mbili. Taarifa ya kwanza ni utekelezaji wa bajeti na taarifa nyingine ni hiyo Benki ya Dunia kuitambua Tanzania na kuingia katika uchumi wa kati. Mimi ni Jamal Hashim, asante sana kwa muda wako. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Nikutakie usiku mwema usio na